Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
Tunazo. La Kikatoliki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo tupo tena katika kipindi cha habari zenu tunazo. Wahabi ni tawi la Ukatoliki, tukiwa leo katika kipengele maalum kabisa cha kusummarize katika yale ambayo yaliyoandikwa katika kitabu hichi cha Masalafi Uchwara, ikiwa tu wao walipata fursa ya siku 40 Tanzania na mambo mengi wakayaandika, ikiwemo namna tuhuma walivyotuhumiana. Lakini yote kwa yote, leo tutagonga summarize ya sehemu moja mpaka nyingine, na kubwa zaidi pia tutakwenda kutazama namna ambavyo walivyojaribu kuleta kejeli kwa Watanzania, lakini pia na uongo kuwazushia Watanzania. Tena basi hawakubainisha ni Watanzania gani, isipokuwa walionyesha kama Watanzania wote. Kwa hivyo basi, bahati mbaya sana hata wao pia genge lao hawakulitoka katika hao Watanzania, ndio shida ilipoanzia hapo. Na tunaye Dr. Said na Sheikh Sufudi Al-Ghazali, tunaye sambamba katika kufanya summarize, kuchambua zile dondoo za ambavyo zinazopatikana ndani ya kitabu chao hichi cha Masalafi Uchwara, na kisha baada ya hapo tutakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa na utabaini, na hapa utaona namna misingi ya hawa masalafi uchwara utaijua hapa. Kubwa tu ni namna ambavyo jaribu kuonesha kejeli, lakini pia na uongo kuwazushia Watanzania katika baadhi ya maneno. Na hayo maneno ni yapi? Matukio hayo ni yapi? Matendo hayo ni yapi? Twende sambamba kuanzia hapa mpaka ifikapo tamati, utabaini mengi ambayo yanaweza kufumbua kichwa chako na unaweza ukaa miongoni mwa watu bora sana ikiwa utaacha akili yako huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Huru. Sah.
Muda huu ni salam Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, hali gani daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele na nishati ya kutosha, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali yuna afya bora kabisa, na kubwa ni kwenda kufanya summarize ya kitabu hichi ambacho kinaelezwa na masalafi uchwara, na hasa ndani ya masiku ya 40 tumebaini ambayo Watanzania miaka yote wanaishi humu ndani eti hawayajui, wao ndio wameyajua.
Uchwara.
Ni hatari sana. Dr. Saidna Sheikh Saifuddin Al-Ghazali, tulifanya vipindi kadhaa hapo nyuma na tukajaribu kuonesha namna ambavyo wao kwa wao masalafi uchwara wakiendelea kutuhumiana, lakini pia kuoneshana kwamba kuna matukio ambayo watu wa huku nje walikuwa hawajui, sasa wakapata fursa ya kuyajua.
Yalla yalla. Sah. Sah. Ya kuyajua. Sahih.
Lakini nataka tukapitia katika summarization japo kwa ufupi, tuguse dondoo zile muhimu, alafu kisha baada ya hapo twende zetu tukatazame miongoni mwa kejeli na uongo masalafi uchwara hawa walivyowazushia Watanzania, na kwa Watanzania kama ni watu fulani hivi yani kama watu ambao wasiojielewa hivi lakini yote kwa kwamba ni kejeli zao tu na dharau zao, lakini pia na uongo ambao wamezoea kama ndio msingi wa dini yao ya kisalafi uchwara.
Sah. Sahih. Sah. Tanzania. Sah. Sah. Uchwara.
Tunataka tutazame dondoo ambazo zipo ndani ya kitabu hichi, kisha tudondoke zetu kwenye kejeli na uongo wanaowazushia watu wa Tanzania.
Sahihi. Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Jambo la kwanza, wakati tunakwenda kutazama summarize katika kitabu chao hiki Arbauna Yauman fi Tanzania, bila shaka tutakwenda kufahamu kwa usahihi wa hali ya juu, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, hakuna yoyote katika hawa masalafi uchwara ambaye aliyokuja kukanusha yale yaliyoandikwa na wao wenyewe kwa mikono yao katika kitabu chao hiki Arbauna Yauman fi Tanzania.
Uchwara fi Tanzania.
Bali utaona wanakuja kutaka kudanganya watu, sema pale pamekosewa lugha, lugha hajui yule. Sasa hii vitu vya namna hii nani anashangaa? Au mtu kukosea katika lugha ambayo si ya kwako ndio ajabu.
Hakuna jambo.
Kwanza kwa mimi binafsi hata nikosee mara 1000 shekhe, sishangai wala sioni maajabu, kwa sababu hakuna anayepatia kwa 100% Hayupo katika dunia hii.
Hayupo.
Ingawa wao huwa wanajinasibisha kuwa wanajua sana, maana yake hawakosei wao, wakati ni uongo. Na hata wewe ukiamua kufuatilia utaratibu wao utagundua mengi tu. Ni vile hatuna muda wa kufanya hayo, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Ndio maana hatuna muda kukaa unakagua klipu moja moja. Baada wao hawana kazi. Kazi za kufanya hawana. Kazi yao ni hiyo, ndio inawaingizia mshahara kwa kutafuta yani makosa makosa ya watu. Kwa hiyo lazima watafanya hivyo. Anapokuambia mtu ya kwamba wale wamekosea pale, lugha haikuwa vile, muulize na pale alipopatia, mbona upasemi? Kwa sababu utaona hayo makosa anayotoa, atatoa katika sentensi 10, atatoa makosa mawili matatu. Je, haya yote 7 ambayo yalopatiwa, mbona hakwambii kwamba bwana hapa kapatia haya yote 7 kapatia, ila akosea 1 2 3, mbona husemi? Muulizeni huyo mtu wa namna hiyo.
Na kwa tafsiri sahihi Sheikh, maana yake ni kisu kimegonga
kwenye mfupa, ndio maana yake. Ndio ndugu yangu mmoja akaniandikia ujumbe, anaambia Shekhe, ukisikia mtu anapiga kelele gizani, jua limempata, kisha akasema kuwa hivi sasa ninavyokuambia kuna mtu anapiga kelele huko, yani lishamuingia hilo, anapiga kelele maumivu makali kabisa, anatapatapa huko katika internet huko huko juu huko YouTube, yuko anatapatapa. Mimi nikamwambia alhamdulillah, kazi yetu inafika. Kama anatapatapa ujumbe umefika mzee, tayari lishamfika hilo. Kwa hiyo inshallah mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu sasa wanaelewa na wanaamka, na sasa wanawajua masalafi uchwara ni watu wapo kazini kwa mirengo ya pesa, kwa kauli zao wao wenyewe,
tena sio pesa tu, lakini na tamaa
za kidunia. Sahihi kabisa. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Tunafanya summarize au khulasa katika kitabu chao hiki 40 yauman fi Tanzania.
Yallah.
Na mimi pia naweka ahadi ya kukifanyia sharhi hichi kitabu. Hiki kitabu nitakifanyia sharhi, nitakiandika na mimi. Tayib. Insha Allah tunaenda kutazama hawa mabwana masalafi uchwara. Wao wamewaita maansaru sunna, wamewaita ni ansarul bid'a, kwamba ansaru albid'ati. Lakini sababu ya kuwaita ansarul bid'ati, moja katika asbabi walizoorodhesha wao wenyewe katika kitabu chao hiki cha 40 yauman fi Tanzania, wanasema ni pale wanapopiga picha za viumbe wenye asili ya roho. Lakini cha ajabu, kuna salafi uchwara mmoja wa Pongwe ambaye yeye anaitwa Kasim Mafuta, amejiselfia kabisa mapicha kadhaa Lakini cha ajabu sasa hawa masalafi uchwara, ili ukitaka kujua kama wapo kwa ajili ya hela na sio kwa ajili ya dini, haujaona huyu salafi akiitwa salafiyatul bid'a.
tena mapost.
Utaona kwamba eti wao bado wamebaki katika manhaji sawa sawa. Katika tendo lile lile ambalo wamewatoa wengine wakawaitwa ansarul bid'ati, kwa sababu wanapiga picha zenye viumbe walio hai au wenye asili ya roho. Lakini leo tunamuona Kasim Mafuta wa Pongwe amejiselfia na kupiga mapicha, lakini yeye hakuitwa salafiyatul bid'a. Unaona ni waadilifu wa watu, wapo kwenye dini hao, si wahuni tu wa kawaida, Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hawa wapo katika mirengo ya pesa, kwa sababu tukio hilo hilo akifanya mtu mwingine wanampa jina baya, na tukio hilo hilo wakifanya wao basi iko sahihi na iko sawa.
wapo kazini.
Ndio hawa masalafi uchwara namna walivyo. Hii ni summarize tunazifanya kupitia katika kitabu chao wao wenyewe 40 yauman fi Tanzania. Wakati wanaandika kitabu hiki sisi hatupo, na wakati wanatuhumiana sisi hatupo, na wakati wanatoleana siri zao wameziandika katika kitabu chao, sisi ndio tunakuja kuzipata hapa. Vikao walivyokaa mpaka wakaanza kufuta baadhi ya mazungumzo walikuwa wanazungumza katika vikao vyao. Sisi tulikuwa tunajua.
Si wameweka wenyewe katika kitabu chao?
Sahihi.
Kosa letu nini sisi kunukuu yaliyosemwa na wao katika kitabu chao?
Hakuna kosa.
Kwa hiyo akija mtu hapa akajizima data akajitoa akili, aanze na hawa jamaa zake katika kitabu chake 40 yauman fi Tanzania. Lakini jambo la pili, wakamweka wazi ndugu yao anaitwa Juma Bole. Wakasema Juma Bole kwanza amesoma jamia miaka 10, lakini cha ajabu katoka akiwa kipofu, hana anachojua. Na ndivyo jinsi walivyo hawa masalafi uchwara. Hautampata hata siku moja salafi uchwara akamwona mwingine asiyekuwa salafi akamwona anajua, haitokei na hautapata salafi wa namna hiyo. Salafi akasema Yusuf Diwani wallahi anajua, humpati salafi wa namna hiyo. Ama salafi uchwara hutompata, kwa sababu ni kawaida yao, wanajua wao na wasiokuwa wao hawajui. Ndio kanuni yao hii. Ukitaka kumjua salafi uchwara haupati tabu, unamjua kwa utaratibu huo. Kwa hiyo Juma Bole kasoma miaka 10 chuo kikuu na ni mmoja katika watu wa mwanzoni kugraduate katika chuo kikuu, lakini katoka kipofu, hana anachojua kwa madai ya salafi uchwara. Wewe ushtuki, yani miaka 10 mtu yuko chuo alafu hajui kitu.
Hajui chochote.
Subhanallah. Yani ndivyo jinsi walivyo Waislamu, ni wao wanaojua tauhidi, ni wao wanaoswali vizuri, ni wao wanaofunga vizuri, ni wao, wasiokuwa wao hawana wanachojua. Wewe ushtuki kama hii ni kazi ya watu? Kwani kampuni na kampuni nyingine si ndio huwa hivi? Kila kampuni inaonyesha ubora wa bidhaa zake, si ndio hivyo? Na inaona kwamba kampuni nyingine haina maana yoyote. Basi ujue kabisa salafia, yani hawa masalafi uchwara ni kampuni ya watu. Ndugu yangu, zinduka katika suala hili. Haya tunayoyasema hapa, ukiyaona hayamo katika huu salafi uchwara, basi wewe utakuwa ni mtu ambaye labda umefumba macho.
Fumba macho.
Mambo yako dhahiri kabisa.
Na kaamua tu kutokujua.
Sahihi. Tayib.
Kwa sababu Anaamua tu kwamba
Kuna watu wengine wanajizima data. yani ile akili yake anaifunga mwenyewe katika mfuko wa lailoni. Sasa haoni nje ya pale. Ndio maana yake. Hivi ni jambo la kutafuta taa hili au tochi, kwamba hawa masalafi uchwara wao tu ndio wanaodai wanajua zaidi kuliko mtu mwingine yoyote.
Swala kawaida
Si swala lipo dhahiri kabisa. Na wewe unaamini kabisa hawa ndio wanajua dini, hakuna mwingine anajua dini ila hawa. Hii ni hatari. Kwa hiyo Juma Bole ambaye kasoma miaka 10 wanasema hakujua chochote katika sala la dini. Lakini pili, kipaumbele chake ni kukusanya hela hapa Dar es Salaam. Yeye sasa anakusanya hela za ndani. Kwa hiyo wanaanza kutolea siri, kumbe katika usalafi uchwara ni hela tu. Kitabu chao iki 40 yauman fi Tanzania.
Yani kwa lugha nyepesi shekhe, watu waelewe kwamba wanachokifanya hapa ni kwamba ile mtu kuweka mzuzu mrefu, kutanwa vizuri, vaa kanzu kidogo fupi na namna gani, Ni uniform ili kumtoa mtu wasiwasi, ili achukuliwe, ili zile pesa zichukuliwe vizuri.
ile ni uniform. Sahihi kabisa. Yani ile ni uniform maalum, ili ukiwa vile ni rahisi zaidi kumdanganya mtu kama wewe upo kwenye dini, kumbe upo kwenye hela. Hii ni hatari sana. Lakini kadhalika kwa mujibu wao kuna mtu anaitwa Salim Rajabu Sima au Salum Rajabu Sima. Huyu yeye yupo Mwanza kwa mujibu wa kitabu hiki, na yeye kazi yake ni kukusanya mahela kutoka nje, madirham na madinari anakusanya kutoka nje.
Kwa mfereji wake kautegea Mwanza.
Ya, na mfereji wake kautegea Mwanza na hela zinatoka huko nje. Kwa mujibu wa 40 yauman fi Tanzania. We bado hujaelewa nini ndugu yangu, kama watu wapo kwa ajili ya fedha na hizi wanatoleana siri wao wenyewe.
na tamaa za
Sisi hatukuyajua haya, lakini wanatoleana siri wao wenyewe. Tumesoma vitabu vyao na sasa tunatambua na tunaingia katika website zao, unakuta mpaka orodha ile ya zile fedha namna jinsi zinavyopelekwa. Kundi fulani inapelekwa kiasi fulani, kundi fulani mwaka fulani zilipelekwa kiasi fulani. Mbona yote yako dhahiri kabisa hayo? Kwa hiyo ni hatari sana. Lakini kadhalika kwa mujibu wa 40 yauman fi Tanzania, wakasema kuna mtu mwingine yeye anaitwa Barahiani. Huyu Barahiani yeye ndo amethibitisha ya kwamba ile delegation ambayo iliyokuja kutoka huko Damaji wakaja kufanya ukaguzi katika miradi yao.
Barahiani kathibitisha wazi kupitia katika kitabu hiki ya kwamba hao mabwana wamekuja kwa kazi maalum, wapo kazini na wala hawapo katika dini. Lakini kadhalika na Barahiani akaziwia watu akawaambia msiende, kwa sababu nyinyi ndio mitaji yenyewe, kwa sababu mkienda ikaonekana pale watu ni wengi sana, wanachokifanya wanakudanganyeni nyinyi kwamba picha ni haramu, lakini wanachokifanya pale wanarekodi picha kimya kimya na zinakwenda kwa wakubwa wake. Umeona watu jinsi walivyokuwa wengi namna hii. Kwa hiyo hela zinaongezwa, fungu kama lilikuwa linakuja dogo linaongezeka kwa sababu ya kuona kwamba watu wamefanya kazi, sasa wameshachota watu wamewaingiza katika usalafi uchwara.
Yani kama ni mawakala wamekwisha tekeleza namna ya ushawishi wa watu kiasi cha kutosha.
Sahihi.
Maana sasa inabidi tuwaongezee ili kesho wafanye zaidi walivyofanya leo.
Kwa hiyo Barahiani yeye akasema, akasanua kabisa, maana amelisanua noma ile. Akasema kabisa jamani, hao wapo kwa kazi maalum na msiende, nyie ndio mitaji yenyewe.
Tena Tena kwa spika sumu ya panya.
Khalas. Aiwa. Kwa kitabu hiki 40 Yauman fi Tanzania kayaeleza hayo dhahiri kabisa. Baada ya hapo Abu Muadhi Salafi uchwara sasa aliyotoka Damaji akaja hapa sasa, Alhajuri kaandika hiki kitabu, anasema ya kwamba Ubarahiani sasa baada ya kuona naye kawatolea siri sasa, kawaambia jamani, wale hawapo kwenye dini, wale wamekuja kwa kazi maalum na nyinyi ndio mitaji yenyewe. Wakaona sasa kama mbwai mbwai akimwaga mtu mboga basi na yeye anamwaga ugali. Basi Abu Muadhi naye akasema Barahiani naye ni mwizi. Ndio masalafi walivyo ujue. Barahiani naye ni mwizi. Alikuwa nao pamoja, hakuwa mwizi. Baada ya kuwasanua watu, jamani, kazi ya watu, usalafi uchwara ni kazi ya watu na watu wanapata hela kwa kazi hiyo. Wakaona sasa kama ni hivyo na sisi tunakisanua. Jamani, Barahiani ni mwizi. Alikuwa anaiba ng'ombe, ng'ombe wameletwa kwa ajili ya kuchinja. Sasa anawaambia watu wanabadilisha nguo. Kwani haya ni maneno yetu jamani? Ni kitabu hiki ndio kimeandika maneno haya, kitabu cha masalafi uchwara. Kwani mimi ndo niloandika haya maneno? Sasa utaona jitu linakuja linaacha kutazama maneno kwenye kitabu chao, linamtazama Yusuf Diwani, Yusuf Diwani mshirikina, mshirikina, mshirikina. Jibu hoja ya kitabu chako. Wewe unaweza kunipa mimi ushirikina wewe? Hata ukisema wewe mshirikina ndo nini sasa? Ndo nitakuwa mshirikina kwa sababu wewe umesema. Wewe ni nani? Jamaa anawazimu hawa. Sasa Barahiani naye akapulizwa, akaambiwa we ni mwizi tu.
Tena sio mwizi tu wa maneno. Hadi matukio anafanya yeye kuibia.
Sawa. Paka yani huyo akawa mwizi. Lakini sio mwizi tu wa kuiba hela za watu, mpaka misikiti anaiba Barahiani. Si wameeleza wao wenyewe katika kitabu hiki. Kwa hiyo sasa Barahiani anasema hawa mabwana wapo kazini kwa ajili ya hela na nyinyi ndio mitaji yenyewe. Kisha baada ya hapo na wao wakasema na sisi tunakuharibia na wewe ni mwizi. Ukiletewa nani? Kwa hiyo katika huku usalafini huku kuna wezi, lakini kadhalika katika usalafi kuna watu yani ni kazi hii kwa ajili ya kupata hela tu kwa mujibu wa kitabu chao wao wenyewe. Lakini khulasa, ukitazama huyo huyo Barahiani kwa mujibu wa kitabu hiki, yeye ndo anasema Rabiul Madkhali ameanzisha Salafiyatul Jadid, usalafi jadida, kwa maana usalafi mpya, usalafi uchwara mpya ameanzisha Rabiul Madkhali kwa mujibu wa nani? Wa Barahiani kupitia katika kitabu chao 40 Yauman fi Tanzania. Sio maneno ya Yusuf Diwani haya, si maneno ya Yusuf Diwani. Kwa hiyo wewe ambaye unajinasibisha mimi ni salafi, jua kabisa wewe ni salafi uchwara na haumo katika utaratibu wa wema waliotangulia. Wewe sio na haumo kwa mujibu wa Barahiani, kitabu 40 Yauman fi Tanzania. Lakini kadhalika Abu Muadhi yeye akanukuu maneno ya Shekhe Muqbil. Shekhe Muqbil akimzungumzia Ahmadul Muallim ya kwamba huyu Ahmadul Muallim anaingia katika usalafia Na hasa Saudia, min ajili adirhami wa dinari, kwa ajili ya pesa.
Kwa hiyo ukitaka pata Anakushtua jamani, mkitaka pesa.
Sasa zinduka sasa hapa. Aiwa, basi jiungeni katika usalafi uchwara, huko ndio kwenye hela. Na anayoyasema maneno haya ni nani? Muqbilu. Muqbilu ambaye kama ni gwiji la huo usalafi uchwara, Muqbil ni gwiji la huo usalafi uchwara, na ndio anayetoa kodi. Sasa anasema jamani, hata huyu Ahmadul Muallim ukimuona huku usalafini sio kwa kitu kingine, usalafini huku ni madirham na madinari, ndio yanapopatikana. Sio maneno yangu, sio maneno ya Yusufu Diwani. Huu mwichi kitabu hiki kimeeleza kwa ufasaha kabisa. Muqbilu anasema kwenye usalafi uchwara kuna hela tu, ndio mambo yaliyopo humo. Sasa kwa hiyo wewe jikae unajipiga kifua, hapa ndio manhaji sawa sawa, wewe hujui kitu mzee. Hivi wewe unaweza ukajua usalafi uchwara kuliko Muqbil? Sasa Muqbil anasema kuna hela huko, ndio maana Ahmadul Muallim anaingia huko kwa ajili ya kupata madirham na madinari katika hali hizo.
Shekhe Muqbil mwenyewe anasema anaona bwana huyu bwana mkubwa Ahmadul Muallim, yeye manake alichelewa, akaona bwana sasa kumbe kuna mfereji hapa, na mimi nitumbukie niwafuate walipo wenzangu, na mimi nikazichote, manake zipo za kuchotwa huko.
Ahmadul Muallim, Unajua hapa kuna wale ambao wao ni wafanyabiashara wa usalafi uchwara, alafu kuna bidhaa zinazofanyiwa biashara yenyewe. Tunaposema yani wale wafanyabiashara wa usalafi uchwara ni wale wakubwa wakubwa katika huo usalafi, hawa ndio wafanyabiashara wenyewe. Alafu kuna bidhaa inayofanyiwa biashara ndio hawa wafuasi wasiojua kitu. Yani hawa wafuasi ambao wao wanajipiga sisi ndio tuko katika manhaji sasa, niye ni mitaji, maana yake ndio biashara ambayo nyinyi mnaofanyiwa. Wafanyabiashara wenyewe wapo wanaingiza hela, nyinyi ndio biashara yenyewe mnayofanyiwa, yani mnaopatiwa hela kupitia nyinyi. Watu wanajipatia hela kupitia nyinyi. Sasa Muqbil anasema bana, kwenye usalafi uchwara huku kuna hela, kwa sababu Ahmadul Muallim anakuja huku kwa ajili ya kutaka nini? Madirham pamoja na madinari katika hali za namna. Sio maneno ya Yusufu Diwani wala sio maneno ya Sheikh Hussein bin Diwani, ni maneno ya Abu Muadhi akinukuu maneno ya Muqbil katika kitabu 40 Yauman fi Tanzania. Makosa yetu yako wapi? Siku yasema yalosemwa na wao wenyewe.
Hakuna kosa.
Aiwa. Lakini kadhalika akatajwa mtu mmoja anaitwa Sudi. Sudi ni mwizi mwizi. Kwa mujibu wao Sudi ni mwizi mwizi. Tena Sudi wizi wake ni nini? Wizi wake ni kwamba Sudi anasomea watu. Yani anasomea watu ambao wanasibiwa na mashetani. Lakini kusoma kwake anawasha kompyuta. Akishawasha kompyuta anachukua zile headphone anawawekea watu. Sura mpaka sura nyingine. Mgonjwa na mgonjwa mwingine. Ye kakaa pembeni, kinachosoma ni kompyuta, alafu anachukua hela. Mwizi huyu kwa mujibu wa kitabu hiki. Na huyo ndio Sudi ambao walimwandika kwa sababu wameikhtilafiana naye. Manake pia na wao hawa masalafi uchwara wana vitengo vya namna hii. Wezi wakubwa hawa.
Manake
tukio hili hili akilifanya mtu ambaye wameikhtilafiana naye anaitwa mwizi na wanamwita mshirikina. Lakini tukio hili hili wakifanya wao linakuwa sawa na ndio dini yenyewe. Unaona hawa watu jinsi walivyo.
Yaani katika summarize ya leo mimi nijaribu pia kuwazindua watu Kwamba imeonekana inatumika kompyuta katika kutibia mtu mwenye maradhi ya kimashetani.
Sahih. Sahih.
Kwa tafsiri sahihi hiyo ni baada ya kutoleana
siri. Naam.
Chini nyuma ya pazia huku kuna matukio mazito
yanayoendelea. Sahihi. Ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Yaani hiyo ni baada ya wao kutoleana siri.
Manake
ndio inaonekana Sudi ni mtu mwizi kwa utaratibu huo.
Kwa sababu hata wao wanadai kwamba mtu ajifanyie dua yeye
mwenyewe. Sahihi kabisa. Sasa hawa watu hawa ni watu wa mauzauza sana. Wao wenyewe hawa wanayo vitengo, wanasomea watu.
Sasa
manake wanaibia watu kwa utaratibu kwa mujibu wa tabu lao hili. Hii ni hatari sana hawa watu. Ila sasa wakifanya wao ni sawa na ndio sunna inavyotaka. Tendo hilo hilo akifanya Yusufu Diwani, mwizi mshirikina. Ndio kanuni ya hawa watu jinsi walivyo masalafi uchwara hawa.
Sahihi.
Hii.
Ni hatari ndugu zangu, ni zinduka na uamke katika njia hii.
Yani kwa lugha nyepesi, Salafi uchwara ni waganga wa kawaida kabisa.
Sah. Tena sio wa kawaida. Bora hata ungekuwa waganga afadhali, ungekuwa wanafanya wanachokijua. Hawajui chochote katika swala la tiba. Maana kwa kuwa hawajui na wanafanya wasichokijua, wezi wakubwa hawa wanawatapeli na kuwaibia watu. Wewe ukiona unakwenda kwa salafi uchwara yoyote akakwambia yeye ana uwezo wa kufanya masala ya tiba, wallahi nakuapia 90% kama sio 99 ni waongo, kwa sababu fani ya tiba hawajui. Kwa hiyo ni wezi na ni matapeli, wanaibia watu hawa kabisa. Mimi nakwambia wasitaki wanadanganya danganya watu hapa, wezi wakubwa hawa.
Na kama itakuwa wanajua masuala ya tiba, waseme, ili wao wenyewe kitengo cha waganga.
Sahihi kabisa. Tayib. Lakini kadhalika dawatu salafia dawatu shaitania. Sudi akasema hii dawa ya kisalafi ni dawa ya kishetani. Yani hii dawa ya masalafi uchwara ni dawa ya kishetani. Kitabu 40 yauman fi Tanzania. Hiki hapa hiki. Sasa tujaongeza kitu. Sudi kasema hivyo na yameandikwa na Abu Muadh. Sudi ni salafi uchwara, Abu Muadh ni salafi uchwara, Alhajuri salafi uchwara.
Na kuna
kitabu chao kimesema maneno. Kwa nini na kwetu haya?
Na hapa shekhe, kuna mtu anaweza kurupuka akasema kwani Sudi ni nani? Sudi huyu ndio makamu wa Bwana
Barahiani kwa mujibu wa kitabu hiki. Sasa anasema sasa, jamani, msione watu wanapaza sauti huko katika dawatu salafia, ni mashetani tu na wanalingania ushetani, na ndio ukweli jinsi ulivyo. Hawa masalafi uchwara wanalingania ushetani. Hakuna taratibu za dini tukufu ya Kiislamu ya wewe kutukana watu, kukejeli watu, Kazi yako wewe kutafuta tafuta makosa ya watu, huo ni ushetani.
Haipo.
Ndo Sudi akasema, tena amesema Sudi akiwa katika kikao kabisa na masalafi uchwara wenzake, akasema mimi binafsi ninavyojua dawa ya kishetani, yani dawa ya salafi uchwara ni dawa ya kishaitani.
Na hao mabwana hawa
Kisha akatoa ufafanuzi akasema, lakini ninayozungumzia hii dawa ya kishetani ni hii ya hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa mujibu wa Sudi na kikao walichokaa, kikiwa ndani yake kuna wale masupervisor waliokuja kukagua miradi yao, kwa maana hii biashara ya usalafi hawa, yani akasema, anatoa ufafanuzi akasema kwa hapa Tanzania dawa salafia ni dawa ya kishetani tu, mbele ya masupervisor kasema haya maneno. Sudi kasema haya maneno. Salafi uchwara katika kikao cha masalafi uchwara akasema usalafi uchwara au dawa ya masalafi uchwara hapa Tanzania ni dawa ya kishetani. Kitabu hiki 40 yauman fi Tanzania, si maneno ya Yusufu Diwani. Hii tunafanya summarize ili tuje tuangalie kejeli za wahuni wa kisalafi uchwara katika kwa watu wa Tanzania. Lakini kadhalika Abu Muadhi akamnukuu Sheikh Muqbil. Sheikh Muqbil akizungumza na akisema ya kwamba katika, yani kuna watu katika huu usalafi wanaitwa mahizbia. Ukisikia hizbi ni katika genge hilo hilo la usalafi. Sawa? Anasema arkanul hizbia, yani nguzo za hawa mahizbi ni ngapi?
Ni tatu.
Ni tatu. Yani nguzo za masalafi uchwara ni tatu. Na hata wewe ukituliza akili yako vizuri utapata kubaini kwa usahihi kabisa hizi nguzo tatu za hawa masalafi uchwara. Nguzo ya kwanza kabisa alkadhbu, ni uongo. Yani salafi uchwara yoyote anakuwa muongo sana. Huo ndo ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Hiyo ni nguzo ya kwanza. Yani kumzushia, kuzushia zushia watu. Utasikia anamwambia yule mubtadi mzushi yule, yule mshirikina yule, yule mchawi. Haya yote ni uongo, kuwazushia zushia watu. Muqbil anasema nguzo ya masalafi, nguzo ya kwanza ni uongo. Kitabu hiki hapa 40 yauman fi Tanzania. Nguzo ya masalafi uchwara ni uongo, nguzo ya kwanza. Ehe, nguzo ya pili watalbis, na kuchanganya changanya mambo. Nguzo ya pili hiyo. Masalafi uchwara kwa mujibu wa Muqbilu katika kitabu 40 yauman fi Tanzania, Abu Muadhi anamnukuu Muqbil anasema nguzo ya pili ni nini? Kuchanganya changanya mambo. Masalafi uchwara wako hivyo. Hata wewe hapo ulipo ndugu yangu, ukituliza kichwa chako vizuri, ukatuliza akili vizuri, utabaini kitu ninachokisema. Lakini kadhalika nguzo ya tatu alkhiana. Wana khiana sana.
Ukisikia khiana, maana yake imebeba vitu vingi sana, ikiwemo hasadi. Hawa masalafi uchwara kwa husda hawa hawapendi kumwona mtu anafanikiwa.
Ni hatari Sheikh.
Yaani wakikuona tu una jina watakuandama we, ili mradi wakuharibie ile sifa yako. Khiana hiyo. Lakini kadhalika wakikuona ni mtu umekuwa mashuhuri, unatambulika, unajulikana, inawakereketa na inawauma sana. Wanatafuta tafuta mambo ili mradi tu wakutengenezee tengenezee madoa madoa, makosa makosa ambayo yasiokuwepo. Khiana hiyo. Hasadi kuwa, yani hao ni mahasidi kwisha kazi. Mahasidi wa hatari sana, wana husda mbaya mno hawa watu hao.
Yani na si husda tu, haishii husda mpaka na inafika katika kiwango cha chuki.
Taib. Sahihi kabisa. Alafu sasa wao wakikufanyia wewe vibaya, ukiwajibu kutokana na ubaya waliokufanyia wao, wanakwambia una chuki wewe na watu wa sunna. Watu wa sunna wenyewe kina nani? Hawa masalafi uchwara ni watu wa sunna.
Wao wenyewe washamaliza kwamba ni dawa wenyewe.
Wao wenyewe wameshasema wazi kabisa dawa yao ina nguzo ngapi? Tatu. Nguzo ya kwanza uongo, nguzo ya pili talbis, kuchanganya mambo, na nguzo ya tatu khiana. Si wamesema wenyewe haya? Kwani tumeandika sisi katika kitabu hiki? Sasa wanakuwaja watu wa sunna waongo waongo, wanachanganya changanya mambo na wanakhiana kwa watu? Wanakuwaje watu wa sunna kwa staili hizi? Kwa hiyo hawamo katika duru ya watu wa sunna, masalafi uchwara hawamo kabisa, baina almashriqi walmaghribi. Ikhwani, ndugu zangu, hii tulikuwa tunafanya summarize. Sasa nataka tuende tukatazame kejeli kidogo za hawa masalafi uchwara waliotoka Damaji huko kuja hapa katika ardhi ya Tanzania. Moja katika kejeli zao na uongo uliopita mipaka ya hawa masalafi uchwara, ambapo bila shaka huu salafi ni kampuni maalum ya kibiashara. Wafanyabiashara ndio hao walio create hili jambo lao la usalafi uchwara.
Usalafi uchwara.
Lakini kadhalika mitaji ni wewe unayejipiga kifua hapa, mimi nipo katika manhaji sawa sawa. Watu wanajipigia hela kupitia wewe. Amka. Wewe ndio biashara yenyewe unaofanyiwa. Watu wafanyabiashara wanakula hela, wanapata maisha mazuri kwa sababu yako wewe. Wewe unasema mimi nipo katika manhaji. Manhaji inatoka wapi? Na Mwenyezi Mungu atuambia tuwe Waislamu. Wapi Mungu kasema ili uwe Muislamu safi inatakiwa uwe salafi uchwara? Wapi? Wapi? Wapi?
Na katika kitu pia ambacho takiwa watu wazinduke ni kwamba kila sehemu umeweka branch manager.
Sah. Sah.
Branch manager ndio anayekusanya mapato,
Si wanasema katika hiki kitabu Muislamu safi wa hapa Tanzania ni Kasim Mafuta.
ndio mkusanyaji bora,
Ndio mkusanyaji bora kabisa. Watu wahuni sana hawa. Sasa sikiliza kejeli. Kejeli zao wanasema la yu'tamanu illa alhallaqu, eti haaminiwi mtu ila kinyozi. Hii ndo yani ukurasa namba 17.
Kauli
Anasema mashhurun fi Tanzania, hiyo ni kauli mashuhuri sana Tanzania. Angalia uongo wao hawa watu. Eti hii ni kauli mashuhuru sana Tanzania, eti kwamba haaminiwi mtu ila kinyozi.
kinyozi
Wala huo sio msemo eti mashuhuri Tanzania.
sio kweli.
Acheni uongo.
Na kuna sehemu nyingi hujulikani
Ikiwa sahihi kabisa. Annahu la yu'manu ahadun, ya kwamba haaminiki yoyote, wa khususan min albaati wa ashabi alharfi walummal, kwa maana hasa hasa wauzaji, wafanya biashara, eti hawaaminiki.
hawaamini.
Lakini kadhalika vile vile na wafanyakazi hawaaminiki, na vibarua hawaaminiki. Ndio ukaja msemo la yu'manu illa alhallaqu. Sikiliza kejeli zao hawa watu na uongo waliokuwa nao. Anasema famumkinu ya'malu indaka sanawatun tawila, eti inawezekana huyo mtu akafanya indaka kwako, akafanya nini? Sanawatin tawilan, katika miaka mingi sana. Yani wewe inawezekana ukawa na mfanyakazi Mtanzania.
Unaweza kuwa na mfanyakazi wako
Mfanyakazi huyu Mtanzania akafanya kazi kwako muda mrefu sana. Fa idha wajada fursatan sarakaka, akipata fursa tu anakuibia. Yani ndio Tanzania jinsi tunavyoelezwa huko na hao wahuni hao wa kisalafi uchwara, waliotoka waliokwenda huko Damaji au wanaoishi huko Damaji, wamekuja hapa ndani ya masiku 40 wanayosema wao, eti walishajua msemo wa hapa Tanzania ni huo, na kwamba mfanyakazi yoyote kwamba au kadhalika mtu wa biashara au kibarua yoyote, hata akifanya kazi kwako kwa miaka yote, Basi fa idha wajada fursatan sarakaka, akipata fursa anakuibia. Wangapi watu wamefanya kazi miaka kadhaa na hawajawahi kuiba hata sindano, na ni Watanzania halisi kabisa.
Sheikh, tena kwa zama sasa ambazo namna teknolojia ilivyokuwa, maana yake watu wanaweza kufanyana biashara bila hata kuonana.
Sahihi.
Kwa uaminifu wa hali ya juu sana
kabisa kabisa. Sisi hapa tunafanya biashara shekhe, watu wanatumia pesa zao, wao hawatujui na sisi hatuwajui, bali wao wanatujua kwa kutuona katika mtandao. Mtu yuko zake Marekani huko, tunawasiliana, tunamwambia kiasi fulani cha fedha kuhusiana na dawa zake, anatuma zile fedha na sisi tunamtumia dawa zake kutoka hapa kwenda huko alipo. Sasa ingekuwa ndivyo, maanake singekuwa yule mtu akishatuma dawa na sisi tunaingia mitini.
Tena siku tatu tayari zimefikia Marekani.
Siku tatu tu Marekani mtu kashapata dawa zake, anatupigia simu, shekhe, alhamdulillah mzigo nimeupokea. Sasa je, nielekeze namna ya matumizi? Si ndio mambo yanavyokwenda hivi? Sasa anakuja mtu anaongopa, anawaambia watu tena mchana kweupe, bila haya bila aibu. Ndio huyu anayejiita yupo katika manhaji yaliyo sawa sawa, si wahuni tu hawa. Sikiliza, anasema fa idha wajada fursatan sarakaka, akipata fursa anakuibia. Wa hakadha man a'taitahu malan muqabila amalin au nahwihi min albay'i washara fa innahu idha wajada fursatan haraba. Anasema na hivi hivi ndivyo ambavyo jinsi ilivyo. Ukimpa mtu pesa, pesa ambayo inakwenda sambamba na kazi ambayo wewe unataka akufanyie, au nahwihi au mfano wake, minal bai'i, katika suala la kuuza, la kununua, ya kuuza, wa sharai, na kununua. Ukampa mtu hela akununulie kitu fulani, fa innahu idha wajada fursatan haraba, akipata fursa anakimbia nazo hizo hela. Jamani, sisi watu wanatuma hela kutoka huko Saudia zinakuja hapa kwetu, na zikishafika hapa kwetu kwa malengo maalum, labda mathalan anataka dawa ya mkono wa Idi ili aimarishe mambo yawe imara, anatuma hapa pesa kutoka Saudia. Tunapokea mara ngapi hizo fedha?
Nyingi tu.
Zikishafika hapa hizo fedha, tunamwandalia mzigo wake, kwa maana dawa zake, tunazipeleka DHL, kisha baada ya DHL zinapelekwa mpaka Saudia. Mbona hatujakimbia na hizo pesa? Jamani, waongo sana, wahuni hawa, masupervisor hawa wanakuja kukagua miradi yao ya kisalafi uchwara. Wewe ukisikia salafi uchwara ujua ni mradi wa watu.
Lakini shekhe, kuna kitu ambacho labda tunaweza pia tukajaribu kuwafafanulia watu kidogo hapa.
Naam.
Ni kwamba yeye amekuja kukagua miradi yake. Aliamini miradi yote inaelewana, ipo katika mlengo Baada ya kukuta tayari kila mmoja ana jambo
mmoja. lake katika mradi wake, msemo huu sasa.
azue
Kaja katika mradi, kakagua mradi wa Pongwe, akaona ule mradi unaenda sawa. Akaja akakagua mradi wa hapa Kariakoo.
Akaona
mradi wa hapa Kariakoo, Sheikh, ipo humu hiyo. Akakagua mradi wa hapa Kariakoo. Kuna msikiti unaitwa Umar al-Faruq. Umar al-Faruq hapa Kariakoo. Kaandika yote humu, kwani mimi nazusha? Kwa hiyo ule mradi wa hapa Kariakoo ukao na mashaka. Kukaa kuna watu wamegombana, wamedhuriana pale mpaka wakafukuzana pale msikitini, kwa mujibu wa kitabu hiki 40 yauma fi Tanzania. Kwa baada ya kukuta sasa kuna tofauti.
Na kibaya zaidi shekhe, kabla kumaliza hiyo tofauti, alipofika kwa Barahiani akana mkimbia kimbia.
Taib, Barahiani akawa anamkimbia kimbia. Ndio lazima aandike msemo huu, la yu'manu illa al-halaq, aamini mtu ila kinyozi. Hela analeta, miradi haiendi sawa, tatizo ni nini? La yu'manu illa al-halaq, lazima aseme tu maneno haya, haaminiwi mtu ila kinyozi.
Wao kwa wao ndo
mtihani sana jamani. Usalafi uchwara ni biashara ya watu. Amkeni ndugu zangu, tubaki kuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atatuhurumia na ataturehemu biidhnillah. Ipo siku al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, haya tunayoyasema, ipo siku yakija kubainika ukweli wake kwa hawa ambao wanaojifanya wapo katika manhaji sawa sawa, wallahi watalia sana na watatukumbuka sana katika haya ambayo tulikuwa tukiwazindua.
Tupo au hatupo tayari.
Kabisa kabisa. Mimi nakwambia haya maneno haya, wayauduna hadha dhakaan. Angalia sasa, anasema hawa watu ambao ukiwapa hela wanakimbia nazo, Watanzania hao wanafanyaje? Wanakimbia nazo. Wayauduna hadha dhakaa, na wanadai kwamba hii ndio nini, ndo akili yenyewe au ndio ujanja wenyewe. Kama ingekuwa ni hivyo, sisi tunatumiwa hela hizo tunazipokea.
nyingi sana,
Hizo hela na dawa zetu bado tunazo, na tunachukua zile dawa zetu tunawatumia, tungekuwa tunawakimbia. Sasa anasema Watanzania wote ndio wapo katika hali, wakati yeye Watanzania hawa anawasema waliomfanyia matendo hayo ni Barahiani na hawa Alfaruqi na magenge yake yale ambayo alikuwa anatembelea akakuta tofauti. Ndio alivyoona sawa wamempiga, ndio akajua Watanzania wote wanakuwa hivi.
Na genge la Mwanza pia lilimsaliti inaonekana.
Fanya mchezo nini? Haya, wayastathnuna min hadha alhalaq, wanamtoa katika hawa ambao wanaweza kukimbia na hela mtu mmoja tu au kundi moja tu, alhalaq, vinyozi tu, liannahu la yu'khadhu hisabahu, liannahu la ya'khudhu hisabahu illa ba'da an yantahiya min halaqati sha'ri wallahu almusta'an. Akasema kwa sababu huyo kinyozi la ya'khudhu hisabahu, yeye hachukui pesa yake illa baada an yantahiya min halaqati sha'ri, isipokuwa baada ya kumaliza kunyoa nywele. Maanake hata yeye kama angekuwa anapewa kabla ya kunyoa nywele kwa mujibu wa uongo wa masalafi uchwara, na yeye angefanyaje?
Angekimbia.
Sasa huu si mambo ya uongo kabisa na uzushi wa hali ya juu. Hivi sifa hizi ndo zinakwenda zinapelekwa katika hizo nchi zao. Sisi hapa Tanzania tunaonekana ni watu wa namna gani?
Wahofyo.
Ni kweli kabisa hizi sifa ndo ziko hivi?
Hapana.
Kwa sababu yeye kakimbiwa na Barahiani.
Hapana.
Kwa sababu wao wamekuta wamehtilafiana Kariakoo.
Katika miradi yao.
Kwa sababu wamehtilafiana wao katika miradi yao, ndio haaminiwi ila kinyozi. Jamaa namna gani hawa? Kwa hiyo ni hatari sana katika hali za namna hii. Nikimalizia hapa, sikiliza uongo mwingine. Anasema mimma raainahu fi ikhwanina almuslimin, katika mambo ambayo tulioyaona kwa ndugu zetu hao Waislamu. Yani huyu salafi uchwara anasema walipotoka Damaji wakaja hapa Dar es Salaam au Tanzania, miongoni mwa mambo waliyoyaona ni haya: wa mimma yanda lahu aljabin ma yahsulu min ba'dhi jahalati almuslimina hunaka anna ar-rajula ya'khudhu lahu imra'ata yazni biha biduni aqdi ala annaha zawjatun lahum wa tanjubu lahu al-awlad wa rubbama qad sara shaykhan thumma yaqidu alayha fa idha suila qala uhallilu al-awlada. Mambo ya uongo kabisa. Anasema miongoni mwa mambo tuliyoyaona, haya anasimulia aliyoyaona yeye mwenyewe. Muadhi huyo salafi uchwara huyo anasema mimma yanda lahu aljabin, katika mambo ambayo yanayotia aibu, yanatia haya, ma yahsulu min ba'dhi aljahlati almuslimin, ni yale ambayo yanayopatikana katika baadhi ya wajinga katika Waislamu. Hunaka, huko maanake wanakusudia wapi? Hapa Dar es Salaam au Tanzania. Anna rajula, maneno yenyewe, huo aibu yenyewe ni hii ya kwamba mwanamume ya'khudhu lahu mraata, anaweza kuchukua mwanamke, tena mwanamke mwenye yazni biha, akazini naye, biduni aqidin, bila ya kufunga ndoa, ala annaha zawjatun lahu, akidai na kudhani kabisa huyu ni nani? Ni mkewe. Haya, watanjubu lahu alawlad, lakini kadhalika huyu mwanamume atazaa naye watoto wengi tu. Warubama qad sara shaykhan, na huenda kabisa mtu akawa mzee kabisa. Yani kachukua mwanamke na haya kayaona yeye mwenyewe kwa muda hizo siku zake 40 alizokaa hapa Tanzania, kawa mzee, kazeeka, qad sara shaykhan, kawa mzee. Thumma yaqidu alaiha, baada ya kuwa mzee sasa na kaisha zaa watoto wote kabisa, kisha baada ya hapo sasa ndo anafunga ndoa. Fa idha suila, anapoulizwa huyu mtu, matendo yote kayaona yeye mwenyewe huyu, anapoulizwa huyu mtu, qala uhallilu laulada, anasema nahalalisha watoto. Jamani wa Tanzania, tuulizane ukweli, hivi haya matendo nyie mlishawahi kuyaona?
Hapana.
Suala la kuhalalisha watoto lipo kwa Waislamu kweli? Haya matendo sisi tunaona kwa Wakristo ndio anafanya kitu kinachoitwa kubariki ndoa, lakini sio kwa Waislamu.
ndio anafanya,
Hakuna Muislamu anayefanya matendo ya namna hii. Tena yeye kayaona ndani ya siku ngapi?
40.
Kaona mtu kachukua mwanamke Kazini naye, kakazaa watoto.
Kazaa watoto, Kazeeka.
Alipozeeka sasa ndio akaenda kuhalalisha watoto. Siku zake 40 tu zimetosha kufanya huyo mtu kaoa, yani kakakaa na mwanamke, kazini naye, kazaa watoto, kazeeka, alafu kafunga ndoa, na swali aliouliza akajibu, na halalisha watoto. Jamani, hivi hamshtuki? Siku 40. Huyo mtu ana namna gani huyo siku 40 kwamba tayari huyo siku Jamani, acheni uongo nyewe masalafi uchwara. Huu ni uongo wa dhahiri kabisa. Zindukeni ndugu zangu. Jiulize wewe. Ndani ya siku 40 tu wamefika hapa. Ndani ya siku ngapi? 40.
Tena kwa
Kaona ye mwenyewe, wa mimma raainahu fi ikhwanina almuslimin, katika tuliyoyaona. Kaona mwenyewe. Kaona nini? Mtu anamchukua mwanamke, anamzini, anazaa naye watoto, anazeeka, alafu anaoa, anahalalisha watoto. Wewe ushtuki. Siku 40 hizo. Jamaa kweli, wallahi Muqbil ukasema kweli kabisa, katika nguzo ya masalafi uchwara ni uongo, kuchanganya changanya mambo na khiana. Sasa hebu fikiria kama hivi hawa watu ndo wanasema wanashindwa kumzushia Yusuf Diwani.
Wanaweza.
Chawi sana yule, wanashindwa kuzusha.
Wanaweza.
Shirikina sana yule, wanashindwa kuzusha.
Wanaweza kuzusha.
Si ndo misingi yao sasa hivi. Kwa hiyo ni hatari sana. Mimi nikiona wanasema mchawi yule Yusuf Diwani, wallahi naona raha sana. Anasema mambo yamefika. Aiwa. Naona mambo yanafika vizuri.
Nimegonga kwenye mfupa.
Sahihi kabisa. Mshirikina yule anasema safi sana, mambo yamefika.
Ongezeni nguvu.
Ongezeni nguvu, mambo yatakwenda vizuri. Hajui Kiarabu, unasema safi sana, mambo yamefika. Sayyidi la ilaha illa Allah, Allah ile hatari sana. Akhi al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan. Mimi namalizia hapa kwa haraka haraka sana. Hawa jamaa walipokuja hapa waliorodhesha vikundi vingi sana wakiita ni vikundi vya upotevu. Na wakawataja masufi ni watu wa upotevu, wakawatukana tukana sana humu katika hichi kitabu. Sasa sisi hatuoni tabu na wala hatuoni ajabu kwa wao kuwatukana watu wa tasawuf. Kwa sababu ndio mambo yao kila kukicha, ni mambo yapo katika midomo yao, kutukana sana watu wa tasawuf. Ni kitu ambacho tunaona wala hakitusumbui tena, tulishazoea hayo matusi na hatuoni tusi jipya. Tunaona ni yale yale, mshirikina, hujui kitu, mjinga, huna unachoelewa, sijui nani wasanii wale si nini wanaita sijui nani na nani, sijui. Sisi hayo wala hata hatusumbuki nayo kwa sababu ni vitu vya kawaida tuisha na kuvizoea. Namaliza hapa al-Muassasatu al-Islamiyatul Khairiyya. Kuna taasisi moja inaitwa Al-Islamiyatul Khairiyya. Hawa mabwana wameandika humu katika tabu lao hili. Wanasema wa hadhihi almuassasatu, lakini na taasisi hii wa in kanat ahwanu fi shar, ijapo shari zake ni ndogo, min sabiqiha, kuliko lile kundi lililopita, kwa maana Ansaru Sunna. Wanasema illa anna indahum min almukhalifati ma yakfi fil inkari alaihim, isipokuwa wana mikhalafati mingi ambayo inayotakiwa watu kufanyaje? Kuipiga vita, watahdhiri min tariqatihim, lakini kadhalika na kutoa tahadhari kutokana na njia wanayoipita. Hadhihi almuasasatu maqarruha fi Morogoro, kwa maana yani taasisi hii makazi yake au makazi yake au tunaita headquarter yake inapatikana wapi? Morogoro. Raisuha shabun hadrabiyun ismuhu Arifu Nahdi. Anasema kiongozi wake ni kijana mmoja tena mhadrami huyu, na jina lake anaitwa Arifu Nahdi. Angalia watu walivyokuwa sana hasad. Lakini kadhalika wa hadhihi almuassasa, na akasema na taasisi hii indaha idhaatun, inayo redio, ina idhaa, taasisi hiyo inayo idhaa, inayo redio, kwa maana ina television. Tabuthu ila nahwi 5 muhafadhat fi Tanzania, yani idhaa yao kwa maana redio yao na television yao inarusha matangazo yake karibu mikoa mitano ya Tanzania kwa mujibu wa kitabu hiki. Wa hiya tamtaliku masajidan kathiratan, lakini kadhalika hiyo taasisi inamiliki misikiti mingi tu. Misikiti mingi tu inamiliki.
Wa makatiba, na inamiliki yani tunaita ofisi nyingi tu hiyo taasisi. Angalia, ina redio, ina television, lakini kadhalika inamiliki misikiti mingi na ina maofisi mengi kabisa.
Na television, Na ina
Husda zikawaingia sasa. Masalafi uchwara walipoona hiyo taasisi ina vitu hivi, hasadi zikawakaa kama kawaida yao hawa wazee wa husda hawa. Sikiliza sasa wanafanyaje? Haya, waqad wasalna ila maktabiha, wanasema tulifika katika maktaba zake. Wajalasna maarifi nahdi, tukakaa pamoja na Arifu Nahdi. Wahasaltu lahu ba'dha nasaihi, nikampa baadhi ya nasaha. Maana hao jamaa wao walivyo, wao ni maasumun, wao ndio watu ambao wamehifadhiwa, hawana makosa, hawana madhambi, hawana mitelezo. Wao wanaonaga ya watu tu, ila wao huwaga hawana. Yani wao walivyo wanaonaga makosa ya watu. Wao ndio watu wa kutoa nasaha tu sio wao kupewa nasaha, ni wao ndio wanaotoa nasaha.
kila siku, so wao kupewa,
Ushtuki ndugu yangu, wao ni kina nani? Maana ndio mabosi wenu. Hii ni hatari sana shekhe. Haya, nasema nikatoa nasaha min Sheikh Abdul Hamid, kutoka kwa Sheikh Abdul Hamid, la'allahu yantafi'u biha, huenda atanufaika na nasaha hizo. Wa min almukhalifati fi hadhihi almuassasa, na katika mikhalafati ambayo inapatikana katika taasisi hii. Moja, anna alqaimina alaiha awamun, wanaosimamia hiyo muasasa ni watu awamu, hawajui chochote katika dini. Ndio lugha ya masalafi uchwara. Salafi ukitaka akuone wewe unajua, sahau katika dunia hii.
La sivyo,
Ili akuone wewe unajua, lazima uwe katika ile mirengo yake na muwe mnaelewana. Maana unaweza ukawa katika mirengo yake, msipoelewana hujui vile vile. Hii ni hatari sana haya majitu haya.
Hatari sana.
Sasa wakasema innal qaimina alaiha, annal qaimina alaiha, wanaosimamia hiyo taasisi ya Morogoro hiyo, sawa, awamun, ni watu wasiojua kitu. Minhum, miongoni mwa hao watu wasiojua kitu, Ariful Mutaqaddim, ni huyu Arifu Nahdi ambaye imetanguliwa kutajwa hapo jina lake, ajui chochote katika masala ya dini, ambaye ni muasisi wa hiyo taasisi, hana chochote anachojua kwa mujibu wa 40 yauman fi Tanzania.
Ambaye
Subhanallah, hawa watu wana hatari hawa.
Hatari ni kubwa.
Falihadha, kwa sababu hii, kwa kuwa Arifu Nahdi hajui chochote katika dini, yaqauna fil khabati wal khalat, wanajikuta wanaingia katika kuchanganya changanya mambo na kuvuruga vuruga mambo. Angalia hatari hawa, hasadi zishawajaa hawa. Wamewakuta kina Arifu Nahdi wana TV, wana redio, wana misikiti mingi, husda zimewajaa. Kwa nini hawa wawe navyo vitu hivi? Kwa hiyo lazima tuwachafulie. Ndio masalafi uchwara walivyo, husda sana hawa watu. Haya, pili, yastakbiluna rajula min as-Saudiya, wanampokea mtu fulani kutoka Saudia. Tena min jumuiyati al-Haramain, kupitia katika jumuiya ya Haramaini. Yuqalu lahu Mansuru al-Wahibi, anaitwa Mansuru al-Wahibi. Wa huwa takfiriyu, nayo ni mtu anakufurisha sana. Angalia watu walivyokuwa hatari, kwa kuwa muasasa huu unampokea huyu mtu al-Wahibi. Sawa, na wao walitakiwa wapokelewe wao. Wanaona da kama dili limeenda sehemu nyingine, kwa hiyo lazima waanze kumtia mtu kasoro na kumtia doa. Ndo kawaida ya masalafi uchwara. Masalafi uchwara ni kanuni yao kumtia mtu kasoro, ni kanuni yao kumtia mtu doa, kwa sababu wanaona huyu anaweza akaharibu ule utaratibu wa kibiashara, biashara zao za usalafi zikaharibika. Kwa hiyo hii ni hatari sana ndugu zanguni. Ehe, la tatu namalizia hapo. Yasmahuna fi idhaatihim liman habba wa dabba, wanawapa nafasi katika idhaa yao watu ambao wanaohabba wa dabba, sawa, wale watu ambao wanaosema sema ovyo ovyo tu, hawana mpangilio, hawajui dini, hawajui sunna, hawajui faradhi, hawajui, wanapewa fursa katika hiyo. Yani yeye kaenda pale kutembea muda mfupi, kaisha jua haya yote haya. Wallahi ni hatari sana ndugu zangu. Haya, fi idhaatihim al-anashid, katika idhaa yao wanaweka nashidi.
Kosa.
Makosa makubwa sana. Katika idhaa yao wanaweka nashidi. Watu wa bid'a kabisa, wapotevu kabisa. Hasadi zimewajaa masalafi uchwara, ni hatari sana. Aya la tano, indahum taswiru lidhawati larwah, wana picha ya vitu vyenye roho. Yani pale ofisini kwao wanazo picha za vitu vyenye roho. Waqad raaitu ba'dha suwari fi maktabihim, hakika niliona baadhi ya picha katika maktaba zao, yani biaini, kwa macho yangu. Anasema huyu Abu Muadh kwamba niliona baadhi ya picha katika maktaba yao kwa macho yangu. Wao kwa Saudia wana ma TV kabisa, na hayo ma TV yanatangaza. Wale wanaotangaza pale nini? Sio picha ile ile, sawa.
Picha
Jamaa wana akili mbovu sana hawa. Lakini indahum masala, wanaomba michango. Ili tukio la kuomba, yani yeye kafika pale ofisini muda mchache tu kaisha jua haya yote. Wanaomba michango, watajmiu lamwali min atujar, na wanakusanya hela kutoka kwa wafanyabiashara. Likawauma ili, kwa nini wakusanye hela? Maana wewe ukipata hela hawa watu wanaumia vibaya mno. Lazima wakupe majina mabaya mabaya. Kwa nini? Kwa sababu unapata hela. Na wao hawataki wewe upate hela ili wao wakutawale, kwa sababu hela watakuwa nazo wao.
Wanakupa kwa maelekezo.
Sah. Yani wakupe wewe hela kwa maelekezo yao wanayoyataka wao. Sasa wakiona wewe kuna mpango wa kupata hela, una njia za kupata hela, lazima wakutengenezee mzengwe mzee. Ndivyo walivyo hao hasadi wabaya sana wa masalafi uchwara. Lakini kadhalika amwaluhum fil banuki, kwa maana mali zao wanaweka benki. Wajullu hadhihi nuqat alafadani, anasema wa baada hadhihi nuqat, na baada ya hizi nuqati, afadan biha al-akhu al-fadil Abu Muadh al-Asbahi. Abu Muadh akasema faqad kana udwan, akasema yeye alikuwa ni nani? Ni mjumbe fi hadhihi almuassasa, katika taasisi hii. Falamma waqau fi lmukhalifat, walipoingia katika mukhalifat, walam yaqbalu nasaiha, hawakukubali nasaha, taraka almuasasa wa faraqahum, akaacha ile taasisi na akatengana nao. Unaona hatari? Haya, wasikusanye hela, wasifanye mchango ili wawe hali yao duni, wapate hela kutoka kwa masalafi uchwara. Miamba akasema hatuwezi kufanya vitu vya namna hiyo. Walivyokataa sasa huyo Abu Muadh, kwa sababu yeye ana mfereji na anajua zinapotoka, akaamua kuachana na nini na hii taasisi, kwa sababu kule anapata nyingi. Unaona hatari? Wafarakahum, akaamua kuachana nao. Wa hadhihi almuassasa wa afraduha lahum alaqatu bi ansari sunna. Kingine taasisi hii ina mahusiano na Ansari Sunna, kina Barahiani na wengineo. Fanasalullah an yahdiyahum, tunaomba Mungu awaongoze. Manake wao walishaongoka, sasa wanaomba Mungu awaongoze wengine. Ndio alivyo masalafi uchwara. Masalafi uchwara wao wapo katika haki, wengine wapo katika batil. Masalafi uchwara wao washaongoka, wengine wamepotea. Masalafi uchwara wao washaingia peponi, wengine washaingia motoni. Ndivyo walivyo wa masalafi uchwara hawa. Haya ni mafundisho ambayo wanafundishana ya hovyo hovyo, yasiokuwa na kichwa wala miguu. Kwa hali hii, ndugu zangu, mimi nakwambia amka. Ni vema, nasaha yangu, baki kuwa Muislamu. Kama jinsi Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa sammakumul muslimin, yeye amewaita nyinyi ni Waislamu. Baki kuwa Muislamu, fata Qur'ani na Sunna ukiwa wewe ni Muislamu, usijinasibishe katika kikundi chochote. Hivi vikundi unaona, si salafia, hivi vikundi vyote usalafi uchwara ni mradi wa watu, na wale ambao walio create usalafi uchwara wao ni wafanyabiashara, lakini kadhalika na mtaji wa biashara yenyewe ni wewe unaojipiga kifua, unasema mimi nipo katika manhaji sawa sawa. Wewe ndio watu wanakupigia hela. Na wallahi namuapa Mwenyezi Mungu, ipo siku lau haya yatakuja kufahamika kwa usahihi, mtajuta sana, wakati umeshawaingizia mabilioni ya hela watu na nyinyi mmebakia na upuuzi wa hali ya namna kadha. Jana tu nimeona shekhe, kuna mtu mmoja mjinga mmoja wa kisalafi uchwara anaitwa Muhammad Shamsuddin, eti anaapa, anasema anashuhudia kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba Al-Imamu Suyuti ni kafiri. Ndivyo alivyo watu. Imam Suyuti ni kafiri na ni murtadi, kartadi.
Kwa nini? Kwa sababu katika vitabu vyake ameelezea masala ya tawassul na mambo ya tabarruk na mfano wa hayo. Eti ni nani? Ni murtadi, tena kwa kumshuhudisha kabisa Mwenyezi Mungu, nani kafiri.
Murtadi na kafiri.
Haya, al-Imam Aba Hanifa ya kwamba ni mzushi, ni mubtadi, mzushi. Sasa kama hawa wana uwezo wa kuwasema mabwana kuwa Imam Suyuti wanamwita kafiri, mimi Yusuf Diwani naona tabu gani au nashangaa nini hawa masalafi uchwara wakiniita mshirikina, hawa masalafi uchwara wakiniita mchawi?
Kipi kitakuwa jipya?
Nashangaa nini sasa kama wana ujasiri wa kumwita Imam Suyuti kafiri?
Hakuna cha kushangaza,
Sasa mimi ndo nitashangaa wao kuniita kwa majina haya.
watakuita tu.
Kwa hiyo yani wao waite, mimi nacheka tu, tena naona raha sana tena, yani mkiwa hamuiti hayo majina wallahi napata tabu. Iteni sana ili mimi niweze kujisikia raha sana, iteni sana hayo majina. Tayib. Haya, kisha wakasema Imamu Nawawi naye ni mubtadi. Hawa wahuni hawa. Wao unafikiri mchezo? Wameanza na mashekhe zetu, mashekhe wa kisufia mubtadi, wazusha, makafiri hawa.
Sasa leo
Leo wameshafika mpaka kwa Imamu Suyuti wanamwita murtadi kafiri. Mwanzo ulianza vipi? Kwamba wanaanza hao walimu wetu wa madrasa ndio wanaitwa yule mshirikina, yule nani. Kisha wakaenda wakapanda kwa mashekhe, yule ameteleza, ameteleza. Tena hawa wanawaita mashia wanatakia. Hawa ndio wanatakia mbaya zaidi. Mimi nakwambia ukweli shekhe. Yaani anajifanya kama anamkubali hivi imamu fulani, kwa njia nyingine anamkataa, ana mitelezo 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 mingi mitelezo. Usifikiri kwamba lengo ni mitelezo. Hiyo mitelezo ni lugha tu.
lakini hakumtuliza
Kiusahihi zaidi kwamba yule mwanachuoni hamkubali, ndio maana yake.
mtaki,
Yaani wahuni kabisa hawa watu. Utakuta hivyo. Yule mwanachuoni kateleza teleza teleza, anateleza mitelezo yake hatuwezi kuchukua mitelezo mitelezo. Waongo, maana yake ni sawa na kuambia huyu mwanachuoni sio hafai. Ila wanashindwa kusema, kutamka moja kwa moja. Kakurupuka mwenzao kasema tutaficha ficha mpaka lini? Suyuti kafiri, Abu Hanifa mubtadi'i, kadhalika Imamu Nawawi mubtadi'i, Ibn Hajar al-Asqalani mubtadi'i. Kakurupuka kasema tutaficha ficha mpaka lini sasa? Tuseme wazi tu, ndio masalafi uchwara jinsi walivyo, wanaficha ficha tu, lakini wanavyoni wengi sana wameshawapiga X kwamba hawa sio.
ni hatari sana,
Hatari sana. Sasa mimi Yusuf Diwani wakinishambulia kunitukana mshirikina, sijui nani mchawi, sijui nani, mimi nashangaa nini sasa na watu kama wameweza kwa attack ya mabwana wakubwa, mimi sasa nashangaa nini?
hakuna cha kushangaa. Asqalani
Kwa hiyo nashukuru tu kwa Mwenyezi Mungu kwamba watu sasa washawajua kama hawa ni wafanyabiashara.
ya kawaida.
Ukisikia salafi, salafia, kwa maana hawa masalafi uchwara ni jina la kampuni ya biashara inaitwa usalafi. Khalas. Wafanya biashara ni wale walio create, wakubwa wale. Mitaji ni hivi hivi, wafuasi hawa ndio mitaji yenyewe.
Halafu na wale mashehe zao wana wenye majina maeneo wale tunaita ni ma branch manager.
Khalas. Sah. Sah.
Manake hao ni mameneja wale matawi ili waweze kupenyeza habari zao zifike, ili ya wale wafuasi waweze kuongezeka siku baada ya siku.
Sah. Baada ya siku. Sah.
Kwa hivyo kwa mtu ambaye anaweza kutumia kipindi hichi kinaweza kumfaa tu kwa sababu ya kumzindua mahala hapo ulipo kwamba baki kuwa ni Muislamu. Kwani ukiwa Muislamu shida ni nini?
Bas.
Lazima uwe salafi salafi salafi. Yaani neno salafi ukisha kwa jadida sio kadima ni salafi tu, hizi hakuna yani hakuna sababu, hakuna namna yote ya kujiondoka katika jina salafi.
Hizbi ni salafi tu.
Maana yake sasa wewe ni uchwara, sio salafi yule. Na kwa salafi yule, maana hii salafi ni kampuni ya watu wanaingiza fedha, mabilioni ya fedha kupitia wewe.
Hela khalas. Sah.
Sasa ndio maana pia hata wao wenyewe wameeleza tu vizuri bwana, ukimwona mtu akiingia kwenye salafi ujue kabisa ni hela, huku ulipo unachelewa, wewe njoo huku uone utapiga hela mpaka unachanganyikiwa.
Kafata hela.
Na ni kweli, na kwa sababu
Na wewe ukiona umeingia katika usalafi na hela haupati, basi jua kabisa wewe ndio mtaji wenyewe.
wewe ndio mtaji wenyewe. Yaani wewe ndio mtaji wenyewe. Kwa hivyo hebu zinduka ndugu yangu, zinduka hapo ulipo ili uweze kubaki kuwa Muislamu, sababu Muislamu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuita, lakini pia na Mwenyezi Mungu ametaka tufe hali ya kuwa ni Waislamu, hajatutaka tufe tukiwa ni masalafi na vitu kama hivyo, sababu havimo na havijulikani, havitambuliki, isipokuwa tu alio create anajua faida zake ni zipi.
Ni Waislamu. Sah. Ni zipi? Sah.
Wewe tu utakuwa hujui, lakini wale wakubwa zako wanajua malengo, faida wanayoipata ni kitu gani. Kwa hivyo hebu zinduka kuwa Muislamu na kheri nyingi zitapatikana. Kumbuka kipindi hichi ni habari zenu tunazo.
Tunazo.
Wahabi ni tawi la Ukatoliki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Habari zenu
tunazo.
Habari zenu Wahabi ni tawi
tunazo. la Kikatoliki.